Mguse jirani, mwambie sikia ili upone.
Sikia ili upone.
Sasa hivi tuna kizazi ambacho kinachekesha.
Yes.
Tuna nini?
Tuna kizazi ambacho kinachekesha.
Ambacho kinachekesha.
Yes.
Mama wa kilokole anamheshimu baba wa madhabahu sana, alafu nyumbani anamdharau mume wake.
Ndiyo. Yes. Oh my Lord. Yes.
Injili yangu ni ya moto kwa sababu ni kali, inachoma.
Kabisa.
Sasa hivi akikutana na mchungaji wake au nabii, anapiga magoti, baba, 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 pita baba, pita.
Ndiyo. Ehe. Hey.
Lakini nenda nyumbani, anamjibu mume wake kama anajibu mtoto wake.
Yes.
Mume akimwita, we Margaret, unasemaje? We una mikono?
Yes.
Maji yako kwenye jaba, akachukue sabuni iko chumbani, nani cha kujisugulia, weka mikono yako hivi, imeisha.
Yes.
Lakini ngoja akutane na nabii, anapiga magoti mpaka analala chini kabisa.
Ndiyo. Yes.
Huo ni unafiki.
Kabisa.
Ibada ya kweli inaanzia nyumbani.
Kabisa.
Ukimdharau baba wa nyumbani, kanisani unaenda kupoteza muda.
Kabisa.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Pokea neema binti yangu.
Yes.
Mimi nimesema injili yangu sio tamu sana.
Kabisa.
Unadharau wa nyumbani, alafu ya kanisani unamtetemekea.
Ndio. Hey.
Wapi na wapi?
Hapo.
Ndio maana sasa hivi wababa wengi wanazuia wake zao kwenda kanisani, kwa sababu akiangalia, mbona nabii anaheshimika kuliko mimi?
Hey. Kabisa. Hey. Hapo sasa.
Usikute nabii anataka kuwa ndo baba mwenye nyumba, mnatuchonganisha na waume zenu.
Eh, eh. Kabisa.
Mtikise mama, mwambie acha kuwachonganisha wachungaji na waume zako.
Acha kuwachonganisha wachungaji na waume zao.
Mume nye mpe heshima anayostahili, na mchungaji mpe heshima anayostahili.
Kabisa. Kabisa.
Usivuruge nyumbani alafu kanisani ukaweka heshima.
Ndio. Hapo.
Huo ni unafiki.
Ni unafiki. Wamama. Ah, hiyo lazima ipenye hiyo.
Ngoja nipashe.
Yes. Hey. Pasha baba, pasha.
Sema amina.
Amina.
Inabidi sasa hivi tuwahubiri watu ukweli, maana ukiifahamu kweli inakuweka huru.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Ule muda wa kupakana pakana mafuta umeisha.
Hey. Umeisha.
Sasa hivi kuna watu wanasema mimi nampenda Mungu, nimeokoka, nampenda Mungu, na anakuja kanisani ananena kwa lugha, lakini sema kweli haongei na majirani.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Yes. Eh.
Haongei na nini?
Na majirani.
Maandiko anasema hivi, utasemaje unampenda Mungu usiyemuona wakati jirani yako unamchukia?
Ndio. Hey. Hapo hapo.
Biblia imetamka vizuri, tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Ndio. Hey.
Tafuteni kuwa na amani ambao kwa hiyo hamtamuona Bwana msipokuwa nayo.
Na watu wote. Kabisa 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 kabisa.
Tengeneza kwanza na wewe jirani, kuwa na amani naye, alafu ukienda madhabahuni maombi yako yanapokelewa.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Sasa hivi mtu akiingia kwenye maombi hamheshimu Mungu, anaomba kibabe.
Yes. Hey. Ndio. Yes. Eh.
Wewe mwambie tuombe maombi ya shukrani hapa.
Yes.
Nasikia nakushukuru Yesu wa Nazareti, unaniona mimi naitwa Mary Mvungi, naingia kanisani kwako kila siku.
Yes. Ndio.
Yesu barikiwe, amina.
Yes. Yes.
Akiitwa na baba wa madhabahu, nabii Mary Mvungi njoo, habe, anamheshimu baba kuliko Mungu.
Ndio. Eh. Ananyenyekea. Yes.
Tuache hiyo dhambi, tuache hiyo dhambi, tuache hiyo dhambi.
Tuache. Tuache. Tuache.
Mungu anastahili kutukuzwa.
Kabisa.
Mungu anastahili kutukuzwa.
Kabisa.
Hata kama umevaa suti, nyenyekea, lala, mwambie Mungu utukuzwe unayefanya mambo makubwa.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Yes.
Yeye ambaye anaweza akasema leo umeingia hapa, kesho unakufa, ndo akuogopwa.
Eh. Eh, eh. Kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Nimekuombea, badilika na Mungu akusaidie.
Yes. Yes.
Badilika na Mungu akusaidie.
Badilika. Yes.